Kwenye mafunzo ya utengenezaji wa ramani kwa kutumia QGIS software, na kwenye tutorial hii tutajifunza namna ya kuinstall QGIS kwenye kompyuta za Mac ama zinazotumia Mac operating system. Kitu cha kwanza lazima uwe na hiyo setup kwa ajili ya Mac. Lakini hapa tutakachofanya tutaidownload kutoka kwenye server za QGIS. Kwa hiyo utafungua browser yako kama ni Firefox, alafu utafungua hii link ya QGIS. Unaweza ukagoogle, yani jaribu ku Google hapa uone inapokuja. Kama huijui, ukiandika tu QGIS download, utakutana na link ya kwanza hii QGIS. Na hii ni hata kwa yule wa mtu wa Windows. Kama umepoteza setup unaweza ukatumia hii link, lakini sasa ukifungua hapa kuna menu. Kama unataka QGIS ya Windows utachagua for Windows, uta break down hapa na utachagua version unayoitaka. Zipo nyingi nyingi na kila baada ya muda huwa wanafanya updates. Lakini sisi tunataka QGIS ya Mac operating system. Kwa hiyo utafungua hapa kwenye Mac, alafu utachagua hii link ya kwanza hapa, itakupeleka kwenye website nyingine, lakini sisi tunataka tu download hii QGIS 0.18.9-1. Hii ndo ambayo iko current. Kwa hiyo utakachokifanya uta click hii link, download yako itaanza ku download. Na kawaida downloads zinaenda kwenye folder ya downloads. Sasa mimi hapa tayari nimesha download. Tayari nimesha download hii hapa. Kwa kitu cha kwanza natakiwa ni mount. Nita double click, itafanya mounting. Folder hili lina items kadhaa, lakini kulingana na namba zake utafanya installation kwa kila moja. Tutaanza na hii ya kwanza. Hapa you'll be guided na continue. Utasema continue. Naona naenda kwa steps. Hapo utasema continue. Atakuuliza kama una agree, yes I agree. Installation type, okay, mwambie install. Lakini kawaida huwa anataka password. Nimeingiza password yangu hapo, nikasema install software, atakuwa anaendelea. Installation successful. Naweza ku close hii. Nitaendelea kuitumia flash kwa sababu bado naitumia. Naenda kwenye item ya pili, nita double click, continue, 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 license I agree, install. Nitaweka tena password yangu, nita close, nita keep. Nitakuja kwenye ya tatu, nita continue, license, nita agree, nitaweka tena password, installation itafanyika successful. Naweza ku close, lakini nitaendelea ku keep kwa sababu bado naendelea kumalizia installation. Naenda kwenye hii ya nne na yenyewe na install, I agree, Install. Atataka tena password. Kwa hiyo na wewe utaweka password yako kulingana na kompyuta yako ume nani namna gani imekuwa configured vipi. Installation successful. Kwa hiyo kwa sababu tusha install hizi item nyingine, hizi item zote nne tumeshazimaliza, naweza nika move to trash. Aha. Then ta close. Naweza kuimount hii. Okay. Kwa hiyo nitakuja kuinstall, kufungua sasa software yangu, nitakuta tayari iko installed kwenye Launchpad. QGIS hiyo hapo iko tayari. Utaona inafunguka hapo. Okay. Kwa hiyo tayari tumesha install QGIS. Hizi tips kama nilivyokuwa nimeelekeza, unaweza kuendelea. Hizi zinakusaidia tu kwa sababu umeinstall kwa mara ya kwanza, zinakusaidia kupata overview ya software. Lakini kama unakuwa umeshaizoea na hauzihitaji tena, kwa sababu hizi kila unapofungua software zinakuja. Kama huzihitaji unaweka tiki hapa kwenye I've had enough, unafunga. Kwa hiyo QGIS iko tayari kwa kutumika na installation hapa inakuwa imekamilika. Asante.